Niliporudi kutoka masomoni, nilifanyiwa sherehe kubwa. Kijana wetu ametoka mbali, ametoka masomoni, tumfanyie sherehe. Nikafanyiwa sherehe, nikaulizwa unataka nini? Nikasema subiri kwanza. Baadaye nikafungua ofisi ya uganga wa kienyeji, nikaanza kuagua. Nikiwa pale, walimu walionifundisha pia walinifundisha namna ya kuganga. Umepata nini? Sasa mwalimu ananiambia, wewe sikiliza, usiache mteja huyu. Akishasema bwana, mtoto wangu sijui na nini, na we ni mganga, we mwambie amerogwa. Mwambie tu angechelewa dakika 5 angekufa. Sasa huu hizi kabisa, yeye unatafuta namna ya kumkaba atoe hela. Dakika 5 tu ungepoteza. Wewe dakika 5 unajua nimetoka wapi? Naanza vurugu vurugu pale, lugha ambayo unaongea yeye haielewi. Alafu unaambia sikiliza, subiri niingie humo ndani nikachukue dawa. Unaingia kwenye chumba kile cha dawa sasa. Naenda nachukua, kipindi kile tulikuwa na chloroquine. Sasa hivi hamna chloroquine. Kuna mseto. Sasa tulikuwa na chloroquine na aspirini. Kopo la chloroquine liko hapo na kopo la aspirini viko hapo kwenye chumba cha uganga, na vizia wanaokuja na malaria wanatibiwa, naambiwa ni majini, na nikiagiza mbuzi ataletwa. Fika pale nachukua chloroquine ile, najua kabisa mtu mzima dozi ni vidonge 4 leo, 4 kesho, 2 kesho kutwa. Dozi ya chloroquine imeisha. Sasa kwa sababu amekuja na mtoto, huyu mtoto ni 2 leo, 2 kesho, 2 kesho kutwa. Naanza kuiponda kule tiki tiki tiki, iwe unga. Sababu ukimpa vidonge sasa, si chloroquine. Sasa tusigombane. Ponda ponda hivi chloroquine, ninaponda na aspirini. Chloroquine 2, aspirini 2, naziponda hivi pamoja, nachanganya. Naponda tena chloroquine 2 na aspirini 2, navichanganya kwenye pakti nyingine. Ponda chloroquine 1 na aspirini 2, nachanganya pamoja. Baada ya hapo nakuja na vile vipakti nimevifunga hivi. Sasa humo ndani ili isigundulike na chloroquine, kuna vitu vitakataka vingi humo nimeweka. Kuna vumbi vumbi humo la mwarobaini, nimeweka vumbi humo la nini, la darusi na nini. Yaani mavumbi vumbi mengi tu hivi ya madawa madawa na asali kwa mbali, au wanaweza wakaweka nani glucose, utamu utamu uwemo. Yaani unabadilisha ladha na vitu vingine, magamba mengine ya miti yana harufu kali, ili kupoteza harufu ya chloroquine na ladha yake. Fika pale, hii hapa naambia, unaona hizi pakti tatu, hii moja hii anatakiwa anywe hapa hapa, ale hapa, akiangalia hivi, kifungua hivi ni unga unga hivi. Kuna madawa mengi humo, lakini dozi imekamilika. Hayo mengine yote ni mwemwe. Tatafuta namna atalamba au atakunywa na uji au atakunywa na nini, lakini itaenda. Naambia, unaona hizi pakti mbili, hii moja ni kubwa, hii moja ni ndogo. Hii kubwa kesho, hii ndogo kesho kutwa. Na vipakti vingine vidogo vidogo hivi vya aspirin, unaambia hii anameza anakula asubuhi, mchana, hii jioni. Unampa dozi kabisa. Ile aspirin ni kama Panadol sasa ya kutuliza maumivu. Kwa hiyo akizingatia dozi, malaria automatically itakufa. Sinakuwa umetimiza dozi. Dozi imekamilika. Ina vitakataka vingi vile, lakini vile haviharibu dozi. Kuna asali mle, kuna glucose, kuna vumba vumba, kuna manini, kuna vitu vingine ni vichungu sana mle, lakini vitaliwa, haviharibu dozi kwa sababu bado ni miti tu ya kawaida. Haviharibu dozi, sio ulevi. Kwa hiyo atakwenda atakula, unamwambia sasa hii hapa nimetuliza kwanza. Nenda katumie, baada ya siku 4 njoo, siku fulani uje hapa. Uje na mbuzi, tuweke mambo vizuri, wasikuroge tena. Anakuja na mbuzi na pesa ulizomwambia, analeta mbuzi, anawekwa huko, fanya fanya visomo, akiwa anaona anamwambia sawa basi mbuzi wewe amebaki hapa, anaondoka. Yaani anatibu malaria kwa kupeleka mbuzi na hela nyingi, kutibu malaria tu. Sasa huo ni ujambazi wa kawaida, mganga yoyote lazima awe anaujua.
Anajua yale mauchawi hasa ya kawaida, lakini anajua pia mbinu za utapeli. Hayo yote nimeyafanya. Nimeroga kweli, nimeagua kweli, nimetuma majini kweli, nimeongea nayo kweli, na pia nimefanya wizi kweli. Hello. Mganga hata akitaka kuzini na wewe, anatumia mbinu hizo hizo za kijasusi. Anazini tu na wewe mteja wake. Yaani mganga anaangalia tu. Kama ukisema ulienda kwa mganga na hajazini na wewe, manake hakuhitaji. Akihitaji kama ni mteja hawezi kukukosa kwa mbinu yoyote. Wana mbinu chafu hizo zote. Hizo zote kwenye uganga nimefundishwa kwamba ukitaka kuzini na mteja wako usiende ukamwambia nakutaka. Maana yake ni kwamba mganga hatongozi mteja wake, ni kosa kubwa. Wewe unatengeneza tu uganga wako, ye mwenyewe ataingia laini mwenyewe. Jamani, mahali salama ni kwa Yesu. Mahali salama ni kwa Yesu. Mimi nilikuwa kule Tanga, anakuja mtu anakwambia, unamuuliza umetoka wapi mama? Anambia mimi nimetoka Mwanza. Umetoka Mwanza mpaka hapa Tanga? Kwa ajili ya uganga. Sawa. Lakini ukiangalia huyu mama huyu nilale naye huyu kwa gharama yoyote, ila kwa heshima alionayo huyu, kwa jinsi anavyojiheshimu huyu, nikimwambia hawezi kukubali. Cha kufanya nampa dawa, anapewa kichupa tu kidogo hivi. Humo ndani ya unafanya kazi zako, nafanya kazi zangu zinaisha. Na kwa nimeshamaliza uganga wangu umemalizika. Maana yake tiba amepata, anambia mimi nimemaliza upande wangu, bado upande wako. Upande wangu vipi mganga? Unaona hiki kichupa hiki? Humu mna dawa. Fanya hivi. Nenda huko kwenu. Ukifika kule tafuta chumba mahali, chumba ambacho wewe hujawahi kuingia hata siku moja, hiyo itakuwa mara ya kwanza. Chumba hicho ukishaingia na kukitumia, usije ukarudi tena kwenye chumba hicho maisha yako yote. Maanake unamtengenezea mazingira atafute lodge ambaye hajawahi kwenda. Hiyo si ni rahisi tu kupata? Kwani wewe lodge zote hapa Mwanza umeshaingia? Haiwezekani, hata kama ukiwa muuni vipi. Ziko nyingi tu, hoteli ziko nyingi. Hata kama ushawahi kwenda hiyo, pengine kuna vyumba hujawahi kuviingia. Sasa natakiwa chumba ambacho hujawahi kabisa. Lakini hayo masharti hayana uhusiano wote na uganga, ni utapeli tu waganga wanafanya. Nikwambie tu, kwa Yesu ni raha sana. Mtu anaenda na ile dawa, anamwambia sasa ukifika pale, ukipata kile chumba, mtafute kijana yoyote uende ukalale naye. Lakini ukifika pale, ukiingia tu kwenye ule mlango, ukivuka tu kile kizingiti cha mlango, ukivuka tu pale kwenye mlango, unyamaze kimya, usiongee lolote mpaka utakapotoka. Na ukitoka ukae kama saa moja ndio uanze kuongea. Ukiwa mle usiongee chochote. Wewe ongea naye, malizana naye huko. Lakini pia usimwambie kwamba naenda kulala na wewe kwa sababu ya dawa. Hatakiwi kujua. Yaani wewe ndio unabaki na siri hiyo kwamba ni dawa. Ukishaingia mle ndani, vua nguo, mvue na yeye nguo, chukua ile dawa, mpake huyo kijana kuanzia kichwani mpaka miguuni. Lakini usiongee chochote, wala asijue kuwa ni dawa, mpake. Ukishampaka mtalala naye. Ukimaliza, ukitoka, maliza saa moja ndio uanze kuongea. Hilo sharti ni nani analiweza? Sasa ile dawa sasa yeye hajui ni nini. Sio dawa, ni mavitu yananuka, ni hatari. Kitendo cha kufungua hiyo ukampaka, vitu vinanuka, nini? Nini? Bora. Si hutakiwi kuongea. Nani anaweza, kijana gani anaweza kubali kupakwa mavitu yananuka, hajui ni nini na akakubali? Haiwezekani, manake si atashindwa. Halo, lengo ashindwe, arudi. Kwa hiyo anakwenda huko, anajaribu wa kwanza inashindikana, anajaribu wa pili anashindikana, anaamua arudi. Mganga, imeshindikana. Anamwambia imeshindikanaje?
Kwanza wewe ni nani? Akamwambia mimi ulinipa dawa niende. Wewe umeshindwaje? Huna hela ya gesi? Akamwambia hapana, nilichukua chumba kabisa kwenye hoteli nzuri tu, lakini imeshindikana. Nimepata widhaa watatu, kila ninayetaka kumpaka hivi hivi vitu vina harufu kali. Akwambia vinanuka, kwa sababu anaona atakukosea adabu. Anaona nikimwambia vinanuka nitamkosea adabu. Vina harufu kali. Kwa hiyo sasa wanashindwa, alafu ungeniruhusu labda nimwambie. Niambia kumwambia ndio haitakiwi. Wewe umeshindwaje? Wewe mama na hela zako umeshindwa kabisa kabisa, umeshindwa. Mimi nimeshindwa, kwa hiyo nisaidie. Nikusaidieje sasa? Masharti hayo ndio mepesi. Nikikupa masharti mengine ni magumu zaidi. Hayo ndio mepesi. Nipe mengine sasa. Masharti mengine inabidi upoteze mguu wako mmoja. Unasemaje? Mguu tena? Inabidi ukatwe. Yaani nitatengeneza ajali, utapata ajali, hutakufa. Ila utazimia. Ukija kuzinduka mguu huna, wamekata madaktari. Manake ule ile ajali itaponda ponda mguu wako. Unasemaje tufanye hiyo? Hapana, nyingine sasa yaani niliyokuambia hiyo ya kutafuta mtu umpake dawa ndio nyepesi mama. Nisaidie jamani, nisaidie. Sasa anaporudia hiyo neno nisaidie, ndio mwambiaje? Mimi nitakusaidiaje wakati mimi na mke wangu? Unajifanya umepeleka kwingine. Mimi nitakusaidiaje wakati mimi na mke wangu bwana, mimi nakusaidiaje? Nisaidie ndio mwambia, mimi nitakusaidiaje? Mimi na mke wangu na tunaheshimiana sana, siwezi kufanya hivyo vitu. Unamwangalia utu. Sasa tufanyie, naambia masharti mengine ni magumu. Ni magumu sana. Yaani nilitafuta jepesi jepesi kwa sababu nataka wewe uendelee kuwa mteja wangu, nikakupa sharti jepesi. Cha kukusaidia tu nikakuongezea hii dawa. Si umeipunguza kidogo? Nammiminia tena. Hii hapa. Nenda kajaribu tena. Hawezi kukubali kutoka. Anakwambia nisaidie, naambia wateja wengine bwana, mimi nafanya kazi hii kwa miaka 15. Sijawahi kuona mtu ameshindwa. Yaani wewe utakuwa mtu wa kwanza yani. Unashindwaje? Mimi sipendi vitu. Sasa sikiliza, ili nikusaidie mimi, weka 200,000 hapo. Anahesabu cha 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 hapa. Haya, katafute chumba hoteli. Katafute chumba hotelini. Lakini mimi sipendagi wateja wa namna hii bwana. Wewe ukipewa masharti unatakiwa utimize bwana. Unajifanya unalalamika huko, unamwambia nenda kachukue chumba hoteli, anaenda kuchukua chumba. Akija tayari naenda. Naambia hiyo dawa achana nayo. Mimi mganga sipakwi dawa, mimi nina dawa ndani. Kwa sababu unajua linanuka, ukipaka wewe unaweza ukatapika. Mimi nina dawa ndani ya vile. Wakati wewe umemwambia wale wengine wasijue kama ni dawa, lakini wewe mganga unajua sasa mimi najua ni dawa, lakini mimi si ndio mganga mwenyewe. Mimi sipakwi hiyo dawa sababu mimi dawa ninayo mwilini mwangu. Twende tukalale. Naenda nalala naye. Yaani lengo tu uzini tu. Mtu amepata gharama kubwa. Wewe fikiria kwa mfano kutoka Tanga kuja Mwanza. Umbali amekuja bure, amerudi tena. Anatakiwa atoke kule aje tena, na hela anatoa na chumba hoteli anachukua. Mganga hapo ametaka tukuzini naye. Ndio maana nakwambia salama ni kwa Yesu. Hakuna mahali salama kwingine nje ya Yesu. Usalama hakuna. Mganga anaweza kufanya lolote. Hiyo ni mbinu moja, ziko nyingi kweli, na zote ukiwa chuoni, kwenye chuo cha falaki unafundishwa. Ukitaka kulala na mteja wako fanya mbinu hii, mbinu hii, mbinu hii, mbinu hii. Ukitaka kumuibia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Halo. Kuna dawa nyingine mpaka mgonjwa analewa kama madawa ya kulevya. Anatafuna tu kamzizi fulani hivi. Anatafuna, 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 anajisikia tu analewa hivi. Analewa, mwisho analala. Mganga anazini na wewe mteja mpaka anamaliza bila huyu mtu kuzinduka. Ni kama amepigwa madawa ya kulevya kabisa. Halo. Halo. Unajua salama ni kwa Yesu. Ndio maana sisi waganga maarufu tunaamua kukimbilia kwa Yesu, sababu hakuna mahali pengine salama. Mimi nimekuwa mganga, najua hayo hizo situation zote. Najua hizo huo uhuni wote. Watu wamekuwa wakiibiwa wizi kabisa, mtu anaibiwa mamilioni, mabilioni na mganga wa kienyeji.
Mabilioni ya fedha. Kwani wewe hujawahi kusikia kuna watu wanatafuta fedha za zamani? Eti shilingi ya mwaka 81, hakuna kiwanda kinachotafuta hizo. Ni mchezo mganga wa kienyeji anaucheza, anaueneza kwenye jamii, mnaingia ujinga. Kuna vitu wanavifanya. Anaiba fedha. Hakuna mtu anatafuta mia ya zamani, eti natafuta ile mia yenye Masai, ni noti ya shilingi 100 ya zamani. Anajua kwanza ni nadra kuipata, ni ngumu kuipata. Sasa akitengeneza huo ugumu wa kuipata, itakapopatikana kuna mtu ataumia. Mtu anakwambia natafuta rupia ya Mjerumani. Hakuna kiwanda chochote duniani wala kampuni inayotafuta rupia ya Mjerumani ya zamani, haipo. Ni mchezo tu ambayo hiyo michezo tuliicheza kama waganga. Unacheza, unajifanya unatafuta rupia, na unawaambia mji mzima, mtaa mzima unajua kwamba kuna rupia inatafutwa. Ni mchezo unachezwa. Takueleza siku nyingine ni mchezo gani unachezwa hapo kwenye kutafuta rupia, sijui pasi. Mwingine anakwambia tunatafuta uranium. Ndio anatafuta uranium. Watu wanahangaika kwenda mapangoni humo, alafu mtu anatengeneza, unachorongwa mwamba kifundi. Watu wanachanganya mle gundi, asali na dadi vitu fulani hivi, wanamimina, vinanata kabisa, ile gundi na asali vyote ni vizito. Jua likipiga ule mwamba juu, nani mwamba ule ukipata joto kali, ile gundi inayeyuka kidogo, na ile asali na vile vipande vile vumbi la madini fulani inatiririsha hivi, unaona kama vitu vinadondoka. Unaambia unaona hii uranium hii hapa. Watu walishaandaa huo mwamba muda mrefu, utaibiwa, utafilisika, hutapata hiyo uranium. Hakuna kitu kama hicho. Hello. Hakuna kitu mwambia tafuta uranium. Naitafuta, nimeiona kabisa. Mtu anamwambia wewe sikiliza, hakuna kitu kama hiyo. Yaani ipo, inaonekana kabisa kwenye mwamba, inadondoka huko kwenye mapango huko. Hakuna kitu kama hicho. Uranium ni madini kama madini mengine, na yanachimbwa, yanapatikana kwa gharama kubwa. Mitambo ya kuichimba uranium ina gharama kubwa, sio hiyo ya kusema unaenda kutega kwenye mwamba utaipata. Hakuna kitu kama hicho, unaibiwa. Sasa waganga wanacheza hiyo michezo. Michezo inachezwa mingi. Mganga anaweza kaamua aanzishe uzushi ili wapige hela. Wanapiga hela kabisa. Uzushi kabisa unatengenezwa, watu wanapokea mji mzima kama huu wa Mwanza, wote wanajua kwamba kuna kitu fulani kinatengenezwa, kuna namna ya kutengeneza propaganda. Hayo yote nilijifunza, nikafundisha, nikayafanyia kazi, maisha yakasonga mbele. Ukiwa darasani unafundishwa yote hayo, tapeli tapeli wote wa kila namna. Mtu anaweza kukabidhi gari hata nyumba, utapeli tu, anatapeliwa. Halo. Halo. Kwa leo nimeanza kujitambulisha. Kesho nitaeleza, nikipata nafasi nitaeleza namna nilivyookoka. Alafu kesho kutwa nitakuletea somo moja kabambe. Somo kabambe la Malila. Malila ziko nyingi. Takutafutia Malila moja tujifunze kesho. Uone jinsi mji unavyorogwa, na tutajifunza namna ambavyo wewe utaweza kutoka kwenye uchawi wa mji. Mji umerogwa na wewe umeokoka huko ndani ya mji. Watu wa mji huo wamerogwa, wewe una Yesu. Namna gani utoke umalize malila hizo? Tutakwenda kujifunza. Amina, amina. Lakini leo nimejitambulisha na kesho nitaendelea kueleza nilivyookoka. Kama kuna maswali mawili au matatu, muda umetutupa sana, tumechelewa kuanza. Basi lete swali. Lete swali kama lipo. Kuna swali pale? Wewe unajikuna tu hivi? Ni swali liko pale. Haya, lete swali.
Ngoja uletewe mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Swali: je, wakati unafanya hayo yote, si ulikuwa kiongozi wa kidini?
Kama umemaliza swali lako rudisha mic. Mimi swali, rudisha mic nijibu.
Bado nina maswali. Basi wakati unafanya hayo yote, swali, je, si ulikuwa muumini wa dini? Na kama ulikuwa muumini wa dini, je, ulipiga ramli? Hakuna katika maandiko, katika kitabu hicho ulichoamini ambacho kinakataza hayo ushirikina? Je, uone kwamba ulikuwa unafanya makusudi? Je, wale uliowapoteza utawaokoaje tena kuwarudisha katika mstari ulionyooka?
Haya, asante. Umesikia maswali yake? Ni kweli nilikuwa ni kiongozi wa kidini, nilikuwa mwanadini. Niseme tu nilikuwa mwanadini mzuri. Hayo nilisema nilijifunza kutoka kwa walimu, kutoka vyuoni. Swala la kufanya ni la kwangu. Swala la kujifunza ni la mwalimu na mwanafunzi. Yaani mwalimu anakufundisha ilivyo. Sasa wewe una hiari ufanye au usifanye. Kuna wengine hawakufanya lakini wamejifunza. Hiyo ni elimu. Ni kama vile daktari wa binadamu anajifunza mpaka magonjwa yanavyompata mtu. Sio kwamba yeye anajifunza ili akatie ugonjwa mgonjwa wake. Ila daktari anaweza kukuambukiza ugonjwa wewe binadamu. Lakini anafundishwa ugonjwa unaingia hivi, unaingia hivi, tiba yake ni hii, dalili za ugonjwa huu ni hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo swala la kujifunza na kufanya havina uhusiano. Lakini kitu gani kitanikataza nisifanye wakati sina Yesu? Nimeshajifunza mtu anarogwa hivi, nawezaje kuacha kuroga wakati sina nguvu inayonizuia kuacha? Sijui kama naeleweka vizuri. Mwalimu aliyenifundisha amenifundisha ili nijue, lakini nikishajua naachaje kufanya? Nguvu gani itakayonizuia nisiroge wakati sikuwa na Yesu? Halo? Kwa hiyo nilikuwa nafanya kwa sababu najua, lakini pia ameuliza swali, wengine utawaokoaje uliowapoteza? Kwani walionipoteza mimi waliniokoa? So walinipoteza wakaniacha. Maandiko yanachotuambia, kazi yetu sisi ni kuhubiri, kazi ya kuokoa ni ya Yesu. Mimi hata nifanyeje siwezi kuwaokoa, siwezi. Kazi yangu ni kuwaambia kwamba hili ulipotea, hili ulipotoka, hili ulifanya hivi. Kuna mwingine Mungu anamsaidia analalamika. Pia wako namna hiyo. Mimi niliwahi mama mmoja aliwahi kuja kwangu anatafuta mtoto, mtoto kabisa. Nikaangalia kila namna, yeye hana uwezo wa kubeba mimba kwa namna yoyote. Kila nikiangalia vipimo vyangu vya uganga naona hana uwezo wa kubeba mimba. Nilichokifanya, nilimpandikizia jini ndani ya tumbo, akazaa jini. Jini akazaliwa, akanyonyesha, akakuza, akakua. Sasa baadaye akaenda akaokoka. Mungu Bwana Yesu akaamua muhurumie huyu mama ameokoka, lakini ana katoto aka kajini. Nafanyaje? Sasa kwa sababu ameokoka na anaenda nako kale katoto kwenye maombi, kwa jina la Yesu, katoto kapo anako mgongoni, katoto kakubwa kama miaka miwili hivi, amekakuza, kanaweza kuongea maneno machache, anaenda kila mahali anakwenda, mimi nimeokoka. Siku moja tukakutana naye akasema, mimi sasa hivi kwako hapana, na usipompokea Yesu wewe jehanamu inakungoja. Namwangalia huyu mama. Alafu nikimwangalia namwangalia na kale katoto kake sasa. Yaani huyu mama hajui kama amebeba kajini. Siku moja akiwa stendi ya mabasi akajisikia kwenda haja tu, kwenda chooni, akamkabidhi mtu, hebu nishikie mwanangu mara moja niende chooni. Alipoenda kurudi hayupo. Kumbe yule aliyomkabidhi ni jini kama kale katoto kake. Kaondoka nako.
Yule mama alilia, alifunga kavu mpaka ikabidi wamtoe. Akasema sili mpaka Mungu anipe mwanangu. Analala kanisani anashinda, sili wala kunywa. Mungu akiangalia hivi anakuhurumia, anasema huyu ajui kama hekima yangu imetumika kuondoa hiki kitu. Huyu sio binadamu. Mpaka alipopata ushauri kwa watu, ushauri mzuri kwamba bwana Mungu ana makusudi yake na nini na nini, basi kama Bwana atanania anaweza akamrejesha. Wakapatikana watu wenye hekima, wakamfariji, wakaongea naye, ndio akatulia. Lakini moyo wake alitamani kuwa na mtoto wake. Kwa hiyo wale niliowapoteza sina mamlaka ya kuwaokoa. Mimi kazi yangu ni kuwahubiria, na ninawahubiria kweli sana, lakini siwezi kuwaokoa kwa sababu hata walionipoteza hawakuniokoa. Wengine wamekufa, wengine bado wako kule wanaendelea. Swali la pili, maswali ni matatu tu. Wewe nenda huko sasa. Ingekuwa vizuri sana naenda kwa maswali mpaka muda huo tunamaliza, lakini kama hamna maswali basi acha niendelee. Kwenye uganga wa kienyeji kuna vitu hivi. Ninachotaka kuja kukuelezea, nataka nikupe siri za ufalme wa giza. Lengo langu mimi kuja hapa sio kukufundisha kuna uchawi na uchena na uganga na nini na nini na majini na nini uburudike. Lengo langu mimi sio kukuburudisha, wala mimi sio kazi yangu kukuburudisha. Kazi yangu mimi ni kukwambia kuna uchawi na kukwambia liko jina la Yesu lenye uweza. Lakini sio hapo tu, kwa sababu naamini wewe uliokoka unajua kuna uchawi. Kwani kuna mtu ajui kama kuna uchawi hapa? Kila mtu anajua na kuna uchawi. Lakini pia lengo langu ni kukuonyesha uchawi wenyewe ndio huu, kukwambia uchawi unafanana hivi, una rangi hii. Kwa sababu watu wengi wameshaambiwa kuna uchawi tangu wakiwa wadogo. Kwa mazingira yetu ya Kiafrika haya, kila mtu ashasikia habari za uchawi. Sasa mara nyingi umekuwa ukisikia habari za uchawi, lakini umekuwa ukitamani kuona, hujawahi kuona. Sasa mimi kazi yangu ni kukwambia uko uchawi na unafanyika hadharani. Inawezekana wazazi wako walikwambia wachawi wanakujaga usiku. Leo wachawi wameendelea, kuna vitu wameboresha, anakuja mchana. Inawezekana uliambiwa wachawi huwa wanakuja bila nguo, wamekuja usiku, wamevua nguo, anakuja na ungo, labda anakuja na vibuyu vibuyu. Sasa wachawi wameendelea, kuna teknolojia, watu wanasoma, watu wanajifunza, watu wanaelimika, wanajua namna ya kufanya uchawi kisasa. Badala ya kuja usiku anakuja mchana, badala ya kuja na ungo anakuja na gari, anakuja na bodaboda, anakuja na usafiri wowote. Wameendelea, badala ya kuja uchi anakuja amevaa suti. Halo? Kwa hiyo wanakuja kisasa zaidi, wanakuja kileoleo. Sasa wakija kisasa, mtu hadhani kama ni uchawi huu, anafikiri kwamba ni kawaida tu, mtu amekuja kutembea. Sasa mi kazi yangu leo nitakuwa nakuambia uchawi unafanywa hivi na hivi na hivi na hivi, tunaweza kupambana nao hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hiyo si itakaa sawa? Halo? Si itakuwa sawa? Kwa sababu uchawi mimi nimeufanya. Kuroga nimeroga, kuagua nimeagua, kupambana nimepambana, kushindana nimeshindana. Lakini pia uchawi ni roho na kuna nguvu za kiroho. Yaani unapofanya uchawi kuna mtu anafanya uchawi, anakusanya nguvu kubwa ili akikupiga akupige vizuri. Sasa nguvu zile za kiroho zinaitwa ACD. ACD ni nguvu za kiroho. Sasa mchawi mwingine ana ACD 50, ACD 70, 80, 200, 500, 800. Mchawi. Inawezekana wewe uliookoka Una asidi 3, 2. Kwa hiyo wewe uliokoka mwenye asidi 2 au 3 za nguvu za kiroho za Mungu, unakutana na asidi 200 za mchawi, yeye upande wa giza, yeye upande wa giza, wewe upande wa nuru. Wewe una asidi 3, yeye mwenzio ana asidi 200. Tafsiri nyepesi, mkikutana lazima akushinde kwa sababu yeye ana asidi nyingi. Wewe umekuwa mvivu kukusanya kwenye upande wa Mungu wako, yeye amekuwa na juhudi ya kukusanya kwenye upande wa Mungu wake. Mkikutana ana nguvu kuliko wewe, atakupiga. Halo? Lakini kuna namna nyepesi kabisa ya kushinda vita. Wewe unazo 3 au 1 au nusu, yeye anazo 500. Una uwezo ukashinda hiyo vita, ukapiga huyu mwenye 500 zake, na wewe una 3, 4, 5, 10. Wapendwa wengi wana CD 5, 7, 10, 15, 20 ni wachache sana, kwenda 30 wachache sana. Lakini mchawi kuwa na 100, 200 ni vitu vya kawaida kwao, hivyo ni kawaida kabisa kukusanya nguvu kubwa kiasi hicho. Wenyewe huwa wanajitahidi kukusanya nguvu nyingi ili vita yake iwe nyepesi. Kwa hiyo vita yake inakuwa nyepesi kwa sababu amekusanya asidi nyingi. Akikutana na wewe anakupiga kama mtoto, piga kweli kweli, kwa sababu yeye anazo nyingi, wewe unazo chache. Lakini yote kwa yote, kama unazo chache, tutafundishana namna ya kuziongeza, yaani nguvu ya kimungu, namna gani bora ya kuongeza nguvu ya Mungu, tutafundishana kwenye semina hii, kwa sababu hayo yote nilijifunza hayo. Leo nimesema ni kujitambulisha. Wakati wa darasa lenyewe natamani kila mmoja siku hiyo awe na mahali pa kuandika, kwa sababu kuna vitu vingi unatakiwa unote uviandike. Bila kuandika kuna vitu utavisahau. Hata mimi mwenyewe kuna mahali nitakuwa nasoma ili nisiache kitu, niwe na kuletea kila kitu bila kuacha hata kimoja. Halo? Kwa hiyo nguvu za Mungu zipo na zinaweza kukusanywa na wewe mtu wa Mungu. Nguvu za kipepo zipo na zinaweza kukusanywa na mchawi, mganga kienyeji na wale wenye mapepo. Nilijifunza namna ya kusafiri kwa aina mbalimbali za usafiri. Kuna usafiri wa fimbo ambao nilikuwa nautumia zaidi mimi. Kuna usafiri wa shuka au kitambaa. Kuna usafiri wa fagio ambao wanatumia zaidi Ulaya, ndio inatumika zaidi fagio. Kuna usafiri wa ungo ambao wengi wamezoea kuusikia, lakini sasa hivi wanaosafiri kwa ungo ni wachache, wanazidi kupungua. Wanazidi kupungua kwa sababu usafiri wa ungo ndio usafiri hatari. Muda wowote unaweza ukatunguliwa. Kwa hiyo wachawi wengi leo wanajifunza kuepukana na huo uchawi wa ungo, kwa sababu ni uchawi hatari, ni usafiri hatari kusafiria. Katika safari zote kuna wengine wanasafiri na fisi. Na fisi kabisa. Kuna wanaosafiri na fisi, lakini wengine pia wanaukwepa usafiri wa fisi. Ni usafiri ambao ni salama sana, ni salama japokuwa unachelewesha kufika, ila ni salama. Wachawi wanasema huu ni salama, yaani ni ngumu kumtungua aliyepanda fisi, lakini hata akidondoka chini sio mbali. Hello. Lakini wanaukwepa pia kwa sababu wanasema unaumiza mgongo. Safiria sana unapata shida ya mgongo, kwa sababu wanasema si unajua fisi alivyo, ni mrefu mbele nyuma mfupi. Kwa hiyo ukaaji wake unahitaji umakini kidogo, unaumiza mgongo. Alafu kidunda mashimo yote unayasikia, mabonde yote unayasikia. Kwa hiyo wanajaribu kuukwepa. Ni aina za usafiri, wasafiri wanasafiri hivyo.
Sitaki kueleza namna wanavyosafiri ili na wewe usafiri, lakini nataka nikupe picha ya vitu vinavyofanyika. Tuna uwezo wa kudhibiti hizi safari, wote tukakutana kwenye basi, inawezekana. Lakini wewe jitahidi kuhudhuria, mtafute na jirani yako ili usipate muda mrefu wa kueleza watu wengi jinsi ulivyoelewa, na pia unaweza ukakosea. Ni bora umwalike aje asikie mwenyewe. Amen. Ni bora umwalike aje asikie mwenyewe, ni vizuri sana. Lakini leo nimekwambia nakusalimia tu, nakusalimia kwa namna hiyo kwamba haya mambo yanawezekana. Mtu anaweza kurogwa, hata ukiwa kanisani unaweza kurogwa, lakini lipo jina la Yesu lenye uweza. Yupo Yesu mtenda miujiza, yupo Yesu anayeponya, yupo Yesu anayefungua. Hayo yote yanawezekana. Kwa hiyo hata atakaye kukuambia yote yasikutishe. Sababu unaweza ukaogopa unasema sasa itawezekanaje? Inawezekana. Haya mauchawi ni makubwa na yanatisha, lakini yasikutishe kwa sababu lipo jina la Yesu anayeokoa. Lakini pia nitakufundisha, unajua miji yetu imerogwa sana. Nitakueleza jinsi miji ilivyorogwa, nitakueleza vielelezo vyote vya kutazama ujue mji umerogwa, nitakueleza namna ambavyo watu wanaroga mji, na tutaongea pamoja namna ya kukomboa miji yetu iliyorogwa. Yaani mji uliorogwa una uwezo wa kukombolewa. Kwa hivyo tunaweza kujipanga tukakomboa mji uliorogwa. Yaani umerogwa, sisi tunaurogoa, tunaurudisha katika hali yake. Sasa hivyo naamini wewe siku zote unaomba, na si unaomba kwa ajili ya mji pia. Sasa mimi nitakachokifanya sio nitakufundisha kuomba, nitakuongezea vitu vya kuomba, nitakupa zile prayer point kwamba huwa wanafanya hivi, kwa hiyo unapiga hapa, unapiga hapa. Pepo anayetakiwa kushughulikiwa ni huyu na huyu na huyu na huyu. Nitakupa vitu kulingana na majira na nyakati. Hello. Kama kuna saa nzuri ya kupiga hapo, nitakwambia saa fulani ndiyo inafaa kupiga hili zaidi. Sio kwamba saa nyingine usiombe. Ukipata nafasi usiwe mtumwa, unaweza ukaomba saa yoyote, lakini kuna yale masaa ambayo maombi yanakuwa mepesi. Pia tutaenda kueleza hivyo kadri Mungu atakavyotupa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wewe mualike mwingine ili tupate wasaa mzuri. Nikwambie, mimi ninayokuambia hivi, nimekuwa mganga, sio kubahatisha. Uliza watu walionifahamu kabla ya kuokoka. Nilikuwa mganga wa kienyeji, nimefanya huu uganga. Na ukumbuke kwetu sisi tumezaliwa katika elimu ya katika dini ya Kiislamu, hakuna Mkristo. Kijijini kwetu Mkristo ameletwa na serikali, atakuwa mwalimu wa shule ya msingi au ya sekondari, atakuwa mwenyekiti atakuwa labda bwana shamba au bwana mifugo, anaweza akawa daktari wa zahanati ya kijiji au muuguzi wa zahanati ya kijiji, ambao serikali inawaleta bila kujali dini zao. Inaleta Waislamu, inaleta Wakristo, inaleta waliookoka, inaleta wa dini, inaleta yule mtu ambaye anasema mimi ni Mkristo lakini mlevi, wanaletwa pia. Kwa hiyo hao wote wanakuja mchanganyiko. Kwa hivyo katika makuzi yangu pale kijijini nilikuwa sijawahi kuona kitu kinaitwa kanisa, sababu hao wanaoletwa na serikali hao wachache wanakuja wa madhehebu tofauti na hawawezi kuanzisha kanisa, na wenyewe sio wachungaji, ni watumishi wa umma. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikiwa nimekuwa katika mazingira ambayo wokovu siujui kabisa. Mpaka leo nasema Yesu ni Bwana. Wewe shangaa, unapaswa kushtuka kama huyu aliyetoka huku anasema Yesu ni Bwana. Huyu Yesu ni Bwana kweli. Huyu Yesu ni Bwana kweli. Nimefanya vita vya kutosha vya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho naujua sana. Nimekuwa mwalimu wa chuo cha Falak. Nimefundisha kule Touba Senegal, nilifundisha kwa muda mfupi.
Baada ya kuwa nimemaliza, waliniita tena kule Senegal. Nikafundisha kwa muda mfupi, lakini muda mrefu nimefundisha pale Tanga na Dar es Salaam kwenye chuo cha nimefundisha. Nimekuwa mwalimu kwanza, nimekuwa mwalimu wa kukodi pale Dar es Salaam kwenye chuo cha Falaki. Baadaye nikawa mwalimu wa vipindi maalum, nalipwa gharama kubwa, nalipwa fedha nyingi. Baadaye nikaja kuwa mwalimu mwajiriwa, nikapewa kazi. Baadaye nikawa mkuu wa chuo aliyeshika kwa muda. Baadaye nikaja nikatawazwa kuwa mkuu wa chuo kamili. Mwanzo nilikaimishwa, baadaye nikaja nikawa mkuu wa chuo kamili. Ni chuo cha uganga wa kienyeji. Nimefundisha pale, unamfundisha mtu kuanzia hatua ya kwanza. Ukifika pale chuoni unafundishwa miaka 5 kuroga. Yaani kuroga tu miaka hii. Ukimaliza miaka 5 kuroga zile long course. Ukimaliza miaka 5 ya kuroga unafundishwa miaka 2 ya kuagua ulichokiroga. Yaani aliyerogwa hivi, manake miaka 5 unaambiwa unaroga hivi, unaroga hivi, mtu anarogwa hivi, unaroga hivi, unaroga hivi, unaroga hivi, unaroga hivi. Kwa sababu anasema huwezi kuwa mganga mzuri kama hujui uchawi vizuri. Kwa hiyo unafundishwa kwanza uchawi kwa miaka 5. Baada ya hapo unafundishwa sasa kuagua sasa miaka 2. Manake kuroga ni kazi ngumu, ina vitu vingi kuliko kuagua. Nafundisha. Kwa hiyo ili mtu awe mganga kamili aliyefuzu full, ametimia, anahitaji miaka 7 pale chuoni. Na mimi nimekuwa mwalimu pale mpaka mkuu wa chuo nimefundisha pale. Hello. Vyote hivyo nafundishwa mwanafunzi, anafundishwa kuroga kwa mvinywa, anafundishwa kuroga kwa kupitia, anafundishwa kuroga, mtu anaweza akajiroga mwenyewe. Vyote anafundishwa pale. Sasa huyo aliyekuwa anafundisha pale ndio huyu unayemuona mbele yako ameokoka. Halo? Huyu unayemuona hapa ndio huyu aliyefundisha hapo. Nimekuwa na wanafunzi wengi sehemu mbalimbali hapa nchini na nje ya nchi. Ndani na nje ya nchi. Nimekuwa na wanafunzi wengi, wengine ni watu maarufu, wengine ni watu waheshimiwa. Nimekuwa na wanafunzi pale. Lakini kuna wanaokuja wanapata short course. Anataka kakozi kafupi tu, anataka adili na kitu fulani. Kuna mwingine anataka tu ajue majini, ajue jini hili linaitwa hivi, lina kazi hii. Mwingine anakuja kuchukua kozi, anataka tu kujua namna ya kusafiri.